Wafanyabiashara wa kusafirisha mazao ya kilimo mkoani Rukwa wametakiwa kuzingatia malipo sahihi ya ushuru wa mazao yanayosafirishwa kutoka maeneo mbalimbali vijijini badala ya kutumia ujanja wa kusafirisha vipeto kwa lengo la kuepuka ushuru, kwani kufanya hivyo kunaweza kusababisha halmashauri kutaifisha gari lililokamatwa mazao hayo bila kulipia ushuru wa halali. Willy Sumia anatuarifu zaidi kutoka huko mkoani Rukwa.
Serikali inasema ukikutwa umebeba mzigo ambao hauna risiti, tunasema ni haramu.
Msimu wa mavuno umeanza katika bonde la Ziwa Rukwa, bonde ambalo mwenye dhamana ya kusimamia makusanyo ya ushuru wa mazao ni halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga. Mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wake wameanza kufuatilia kwa karibu kuhakikisha mapato hayapotei.
Kwa sisi kama madiwani tulishaamua kwamba popote tutakapokuta gari, kazi yetu ya kwanza itakuwa ni kukagua ili tuone kama kweli mapato yote yanakusanywa kwa usahihi. Manake miaka ya nyuma tumezoea kufanya ubinafsishaji, na kutokana na mambo yaliyojitokeza huko kwenye ubinafsishaji tukadhani hebu turudi sasa kwa watendaji wetu wa serikali tuone pengine watakuwa wamejifunza jambo baada ya muda mrefu ule wote wa kutokusanya mapato. Sasa tunaona ni kama jambo hili kumekuwa na mizengo mizengo.
Watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga nao wanasema watakaobainika wanakwepa ushuru hakuna atakayepona.
Mimi kama mkurugenzi pamoja na kamati yangu ya mapato tutafanya ufuatiliaji wa hali ya juu kuhakikisha vitendo kama hivyo havijirudii, na wale wote watakaobainika wana mchezo wa namna hiyo wa kuhujumu halmashauri yetu, lazima hatua za kinidhamu zichukuliwe dhidi yao, ikiwezekana kuwaondoa kabisa kwenye shughuli hizi za mapato na kuweka wale watu ambao ni waaminifu wanaweza kukusanya mapato kwa uhakika na usahihi zaidi. Sisi sheria ndogo za halmashauri tulishazitunga, na kama watakiuka, na maana nao watawajibishwa. Na pia kila gari linalotoroka na mzigo, lazima mzigo ule ulipishwe ushuru na faini juu, ambayo itakuwa ni 50% ya faini.
Nikiripoti kutoka kijiji cha Kasekela, wilaya ya Sumbawanga, mkoani Rukwa, wilaya Sumia, Channel 10.